Waungwana, hapa mbele kuna dawa hizi. Hii ni tiba ya asili ya vidonda vya tumbo aina zote. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na vidonda vya tumbo aina zote, utatuzi wake ndio huu. Kwa hiyo hii ni tiba ya asili ya vidonda vya tumbo aina zote. Sasa kanuni hapa nakupatia, ili tiba yote iweze kufanya kazi inabidi iwe katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kusafisha au wazungu wanasema cleansing. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya dawa ambayo kwamba inabidi zifanye kazi hiyo. Na sehemu ya pili, ili dawa iweze kuleta matokeo mazuri, dawa hiyo lazima iwe na uwezo wa kufanya restoration au kurejesha kile ambacho kwamba kimeharibika au kile ambacho kwamba kimepungua. Kwa hiyo sehemu ya pili ya dawa hizi ni kufanya restoration au kurejesha, ambayo ndo sehemu ya hapo utapatiwa dawa hii. Kwa dawa ya kwanza ni ya hapa, hii ni kwa ajili ya kusafisha, na dawa ya pili ni ya hapa, hii ni kwa ajili ya kurejesha au kufanya restoration. Na fesi ya mwisho ambayo kila dawa inabidi iwe na uwezo wa kufanya kitu hicho ni sehemu nzima ya kufanya maintenance. Baada sasa ya kuwa tushafanya restoration, tumerejesha kile ambacho kwamba kimeharibika. Sasa hapa ni fesi ya mwisho ya tiba, hapa tunafanya maintenance sasa. Vidonda vimeshatibiwa, kwanza tumesafisha, tumefanya restoration, maana yale majeraha ambayo yanasababishwa na wingi wa asidi kama yapo yatakuwa yametatuliwa hapa. Na mwisho kabisa hapa wa matibabu tunafanya maintenance, maana yake tunakimaintain kile ambacho kwamba tumekitibu. Kwa hapo mwisho utapatiwa dawa hizo mbili, utapatiwa mdalasini ambayo ipo katika asili ya unga na utapatiwa habbat soda ambayo ipo katika asili ya mafuta. Kwa hiyo hii dozi kamili hapa inatibu vidonda vya tumbo aina zote. Kwa dawa hii imefanya utafiti wa kina kwa muda mrefu na iko very effective katika kesi ya matibabu ya vidonda vya tumbo. Kwa kama unasumbuliwa na kesi ya vidonda vya tumbo, tiba ni hii hapa. Tiba ni hii hapa, ipo katika sehemu tatu hizo ambazo kwamba nimezielezea hapo.